Assalamu alaikum mtazamaji wa Alfatah TV Online. Tukiwa bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ikiwa Ramadhani ya 14, Alfatah TV Online pia inaendelea na shughuli zake za kila siku. Na leo tupo kisiwani Pemba, mkoa wa Kaskazini, maeneo ya Chamanangwe katika msikiti wa Oman. Leo tumekuja kuhudhuria mashindano ya Qur'ani kwa akina mama watu wazima katika msikiti huu. Mimi nikukaribishe tu tuende nami kuanzia mwanzo hadi mwisho kujua ni nani ambaye ataibuka mshindi kwa siku ya leo.
Bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samai rizqa wama yatadhakkaru illa man yunib. Fad'u Allaha mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Mara baada ya washiriki kumaliza kusoma Qur'an, sasa karibu kusikiliza risala fupi kutoka kwa mwanafunzi Rabia Said.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya imefanikisha kuibua vipaji mbalimbali na kupata wazee washaohitimu juzuu 30. Kutokana na faida tunazozipata, jumuiya imekuwa na changamoto nyingi nazo hurudisha nyuma jumuiya. Pamoja na changamoto hizo ni ukosefu wa vitendea kazi kama vile laptop, photocopy, printer na usafiri. Vile vile ukosefu wa ukumbi wa kufanyia mashindano.
Mtazamaji, mara baada ya kusikiliza risala fupi kutoka kwa mwanafunzi Rabia, sasa karibu kumsikiliza mgeni rasmi Sheikh Isa Kasim.
Wale ambao kuwa walitusaidia shilingi 1, walitusaidia shilingi 10 mpaka likaweza kufanikiwa hili. Mwenyezi Mungu inshallah awalipe moja yenu aliyetoa kwa 10 kama alivyoahidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, ndugu mgeni rasmi, na kukaribisha rasmi kutupa hotuba yako kidogo na pia kuweza kukabidhi zawadi.
Napenda nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani kwa kina mama kwa uamuzi wa kumwalika Sheikh Nasir Ar-Rawahi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Lakini bil asafi shadid ni kwamba Sheikh Nasir leo hakuwahi kuhudhuria hapa kwa sababu yuko nje ya nchi. Lakini niwape tu salamu zake kwamba yeye yupo huko aliko kimwili tu, lakini roho yake yote iko hapa leo, imehudhuria na fikra zake na mawazo yake ameyalenga hapa, na aliniteua mimi kuja kuwa mgeni rasmi kwa niaba yake. Nawashukuru sana na kuwapongeza wale wote waliotokea washindi wa kwanza na washindi wa pili na washindi wa tatu katika mashindani haya. Allah awajalie wawe washindi hapa duniani na kesho akhera yaumul qiyama inshallah. Lakini vile vile pongezi na shukrani zangu ziende kwa wale wote walioshiriki mashindani kwa kiwango cha juzuu mbalimbali, kuanzia juzuu 2 mpaka juzuu 30. Hata kama hawakuwa washindi, wajihesabu nani wao?
Ni washindi, wameshashinda tayari.
Tumesikiliza risala kutoka kwa mwanafunzi, lakini pia tumesikiliza risala fupi nyingine kutoka kwa mgeni rasmi Sheikh Isa Kasim. Na sasa tusikilize furaha za wanafunzi walioshinda katika mashindano ya siku ya leo.
Nimejisikia furaha sana kupata nafasi hii, kwani ni wengi tuliokuwa tunaigombania, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mimi ndo alioniteua kwa siku ya leo kuwa mshindi.
Sikutegemea kulingana na watu walivyokuwa wengi kwenye mashindano, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah kanikajalia kutokea mshindi wa kwanza. Na nawasihi wakina mama wenzangu tushiriki katika kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu kesho akhera tunapokwenda.
Mtazamaji, mara baada ya kusikiliza wanafunzi, walimu pamoja na risala ya mgeni rasmi, sasa tuwasikilize walimu wa hapa Pemba pamoja na Unguja wana yapi ya kusema juu ya wanafunzi pamoja na mashindano ya siku ya leo.
Katika kuwafundisha, changamoto ambazo kwamba zinatupata kwanza ni kuhusiana na utoro wale wanafunzi kulingana na harakati zao, hawahudhurii darasani kama inavyotakikana. Lakini vile vile katika terminology za kuwafundisha na kuwa ni wazito ukilinganisha na wale wanafunzi wadogo wadogo, wao washakuwa ni wazee, kwa hivyo inakuwa ni uzito, kwa hivyo tunapata shida kiasi fulani, lakini pia ni kazi yetu.
Kwa kweli mashindano ya leo ni mazuri na ameenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwamba kina mama wamehamasika kwa sababu wamejaa katika msikiti na umekuwa ni mdogo. Twategemea kwamba kwa mara nyingine wahusika wanaohusika na jambo hili kuweza kutupatia ukumbi uliokuwa mkubwa. Wanawake wamehamasika, tena wamehamasika vizuri kabisa na wanakwenda vizuri ndani ya kukihifadhi kitabu cha Allah, kwa sababu kama ambavyo kwamba walivyokuwa wanachuana hapa ndani ya kusoma, kwa kweli wamechuana vizuri, na kuna juzuu nyingine basi unakuta wanatokea sambamba, kama wa kwanza na wa pili wamekwenda sambamba, kuonyesha kwamba tayari wana hamasa kubwa na wanahifadhi vizuri tu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji, nadhani umejionea yale yote yaliyojiri katika mashindano haya kwa siku ya leo, na nadhani utakuwa umejifunza kitu. Hata kama wewe mwanamama upo nyumbani na ulikuwa unaona uvivu wa kujifunza Qur'ani, basi naamini kupitia mashindano haya utainuka na utakuwa umepata hamasa ya kuweza kutaka kujifunza Qur'ani. Lakini pia wamehimizwa wakina mama kuzidi kujifunza Qur'ani, kwani unapojifunza Qur'ani mwanamama au kumfundisha mwanamama Qur'ani, unaandaa mlezi bora wa familia. Mimi niseme tu asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Langu jina ni Nuru Mangi kutoka hapa kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.